Kiukweli mimi kwanza nilishushwa zaidi kwa sababu unakuwaje adui na Pilipili? Mimi nilisema how can you unaweza kuja kuwaje na adui na MC Pilipili? Kwa sababu MC Pilipili ni mtu ambaye ana urafiki na kila mtu, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye ni mcheshi. Pilipili is like, yani anakutana na mtu, anakutana na wewe, anakutana na Pilipili, pia nakufahamu wewe, mimi sikufahamu, lakini Pilipili anaweza akanifanya mimi na wewe tukawa marafiki, unaelewa? Kwa alikuwa ni mtu wa kuconnect watu. Pilipili anaweza kukaa na mwanasiasa, anaweza kukaa na msanii, anaweza kukaa na mtumishi wa Mungu, anaweza kukaa na mwanamichezo, na alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya na kila mtu. You see, mimi nilikuwa unajua kupata taarifa ya msiba ni jambo moja, lakini kupata taarifa ya msiba kwamba Pilipili amefariki tena kwa kupigwa ndio kilikaniuma zaidi, kwa sababu unampigaje Pilipili? Kwa nini umpige Pilipili? Kwa hiyo kuna time nafikiria kwamba kuna ile wakati anapigwa the way ambavyo pengine alikuwa labda anacheka, unajua, so Pilipili is always smiling. Maybe he was smiling like, "Oh, bro, bro, niache labda bro, niache." So yani inauma sana.